Alright, yes. Kulingana na tukio kubwa ambalo hivi sasa limekuwa trending sana la bidada Wema Sepetu, Tanzanian Sweetheart, pamoja na mpenzi wake Whozu kuweza kubahatika bwana kupata mtoto wao wa ndoto, na kila mmoja I hope amekuwa na taarifa hizi kwa upana zaidi na kwa kina katika kuelewa namna gani ambavyo Wema amekuwa na furaha ambayo haielezeki. Of course mambo yamekuwa ni mengi sana na tumeweza kushuhudia mastaa mbalimbali wakifunguka na kuongea kutoka moyoni na kuelezea namna ambavyo Wema amekuwa akienjoy jinsi ambavyo haamini kile kilichotokea. Bana, miujiza ipo, usiishi kwa kujikatia tamaa na wala usimkatie tamaa mtu. Na of course watu wamekuwa wakitarajia kutaka kuona star Diamond Platnumz ambaye mara zote huwa watu wanamtolea mfano kwa kuwa ni miongoni mwa wanaume wa mwanzo kabisa kudate na Wema Sepetu, na wengi waliamini kwamba pengine Diamond Platnumz pamoja na Wema Sepetu wangetengeneza familia kwa pamoja na isingetokea siku wakaja kuachana. But kwa bahati isiyokuwa nzuri, ama naweza nikasema ni nzuri pia kwa upande mwingine, sababu Diamond Platnumz pamoja na Wema waliishi kwa muda mrefu na hawakubahatika kuweza kupata mtoto. Hata hivyo pia Wema Sepetu kwa age alikuwa nayo alishapita kwenye mahusiano kadhaa. Mara kadhaa tumeweza kuona pia jinsi ambavyo watu wamekuwa wakimuongelea kwa utofauti mtandaoni kwa kukosa mtoto, lakini this time Wema Sepetu bwana amepata mtoto na watu wengi pia wamekuwa wakiwakosoa wale wengine ambao walikuwa wakimsema kwa ubaya na wakimtupia lawama mbalimbali. Of course maneno yalikuwa ni mengi sana, kama unavyofahamu siku zote mashabiki huwa wanasimama katika pande tofauti tofauti. Wapo ambao wanasimama katika pande zilizokuwa positive, lakini pia wapo wadau ambao wanasimama katika pande za negativity. Yote ni katika chachu zile, na siku zote mashabiki ndio huwa wanaleta malumbano, yaani wanatengeneza zile side mbili za kuweza kugombania. Wengine wanasema Wema of course alizingua, alikuwa na mambo mengi. Wengine walikuwa wakimsema kama star, mastaa huwa wana mambo mengi, wengine wakitoa lawama, lakini baadhi yao wamekuwa wakimguard na kuamini kwamba one day Wema angepata ujauzito, na haya maajabu bwana wanaambiwa ndio yametokea sasa hivi. Na of course Wema Sepetu amepata heshima kubwa sana, wengi wamempongeza Whozu, lakini baadhi wameleta utani na masahara ya hapa na pale wakimwambia Whozu kwamba ameweza katika wanaume wengi ambao Wema amewahi kudate nao, lakini kwa upande wa Whozu it seems like Whozu ana bahati kubwa sana akiwa na Wema Sepetu. Of course ndio maana wameweza kupata mtoto. Lakini pia baadhi ya comments zinasema kwamba wamepandikiza yani mashabiki of course baadhi mpaka leo hii hawaamini katika hiki ambacho kinaendelea. Wengine wanadai kwamba ni kama kiki fulani ambazo zimekuwa zikitengenezwa, wengine wanadai ni watoto wa maabara ambao huwa wanatengenezwa, na hata kwa hii pia Wema na Whozu haishindikani. Yote hayo yanazungumzwa, lakini ukweli ni kwamba mashabiki wamemwona mtoto na hiki ndio kitu ambacho kilikuwa shauku na hamu kubwa, na wengi wamefurahi kuona Wema Sepetu this time akiwa katika njia ambayo yeye mwenyewe imekuwa ikimfurahisha na amekuwa akinogewa zaidi katika hili. So wewe kama shabiki comment zako ni zipi katika hili? Tuambie hapo chini, lakini pia usisahau kuweza kucomment, kulike, kushare pamoja na kusubscribe ili usipitwe na habari pamoja na matukio moto moto kila siku kutoka hapa kwetu.